Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na masomo yetu katika kitabu cha Ahkamul Janaizi wa Bid'aha, hukumu za majeneza na mambo yaliyozuliwa katika hukumu hizo, kilichoandikwa na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Na kwa kopi nilionayo mimi ni ukurasa wa 285 kwenye kipengele cha 11. Inawezekana vitabu vikatofautiana kopi, lakini hichi kipengele cha 11 kinazungumzia as-safaru ilaiha, kusafiri kuyafuata makaburi, watu kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuyatembelea makaburi. Nalo ni jambo ambalo halina mwongozo katika dini ya Kiislamu. Wa fihi ahadithu, na katika jambo hili ziko hadithi kadha wa kadha. Al-awwalu, ya kwanza, an Abi Hurairata, kutoka Abi Huraira, anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallam amesema, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, almasjidi alharami wa masjidi rasuli wa masjidi al-aqsa. La tushaddu rihalu, na katika riwaya nyingine la tashuddu rihala. Hii la tushaddu rihalu, havifungwi virago, na ile nyingine la tashuddu rihala, msifunge virago. Havifungwi virago maana yake nini? Kufunga virago maana yake ni kujiandaa na kusafiri, na virago ni mizigo, mizigo ya mtu anaposafiri ndio funga virago uondoke. Waswahili wakamwambia funga virago, maana yake sasa nenda zako. La tushaddu rihalu, havifungwi virago au hazifungwi safari. Na kwenye riwaya nyingine la tashuddu rihala, msifunge virago, yani msifunge safari, illa isipokuwa ila thalathati masajidi, katika misikiti mitatu ndio fungeni safari muifuate. Zobakia safari zote za kuyafungia safari makaburi na mambo mengine haitakiwi. Almasjid alharami, msikiti mtukufu wa Maka, wa Masjidi Rasuli, na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Masjid al-Aqsa, na ule msikiti wa mbali ulioko Palestina. Humu mnaweza mkafunga safari. Ndio maana kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina hakui kwa dhati yake kwamba mtu afunge safari kumtembelea Mtume. Anafunga safari kutembelea msikiti wa Madina, halafu na kaburi la Mtume liko pale, kwa hivyo linaingia. Makusudio ni msikiti, halafu yanayoambatana msikiti tena yanafuata. Tumefahamiana vizuri hapo? Hafungi mtu safari kwa ajili ya kwenda kutafuta maji ya Zamzam. Anafunga safari kwenda umra au hija pale Maka, halafu maji ya Zamzam yanakuwepo, linafuata. Tumefahamiana? Kwa hivyo safari inakuwa kwa ajili ya msikiti wa Madina, halafu na ziara ya Mtume inakuwa mle katika sehemu, lakini sio ziara ndio ambayo inamfanya mtu aende pale. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, bilafdhi, kwa tamko jingine, inama yusafaru, hakika si penginevyo panafungua safari, ila thalathati masajida, katika misikiti mitatu, Masjidi al-Kaabati wa masjidi Iliya, msikiti wa Al-Kaaba ndio ule wa Maka, wa masjidi na msikiti wangu ndio wa Madina, wa masjidi Iliya na msikiti wa Elia. Iliya ndio msikiti ulioko kule Palestina, pia unaitwa Masjidu Iliya. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi katika Bukhari bilafdhi al-awwal, kwa tamko la mwanzo, wa Muslimun bilafdhi al-akhar, kwa tamko la pili, min tariqin thani, kwa njia nyingine, anu kwake.
Wa akhrajahu, na ameitoa min tariqi al-awwal ashabu sunani, wameitoa katika njia ya kwanza watu wa sunani, wa ghairuhum, na wengineo. Walau tariqun thalith, na njia tatu inda Ahmada, katika kitabu cha Musnad Ahmad juzu ya pili ukurasa 501, wa Darimi, na Darimi juzu ya kwanza ukurasa 330. Wa qad kharrajtu alhaditha, na nimetoa hadithi mabsuta nikichambuliwa au ikikunjuliwa, fi thamari almustatab, katika matunda yaliyo mazuri. Kitabu nimekiandika hicho, nimeyachambua kwa kirefu, anasema Albani. Athani, ya pili, an Abi Sa'id al-Khudri qala sami'tu Rasul sallam yaqul, kutoka Abi Sa'id al-Khudri sahaba anasema nimemsikia Mtume sallam akisema la tushaddu, unaona haifungwi safari. Wa fi riwaya wa fi lafdhi, na katika mwingine la tashuddu, msifunge arrihala virago. La tushaddu rihalu, havifungu virago, yani hazifungu safari. La tashuddu rihala, msifunge virago, yani msifunge safari. Illa ila thalathati masajida, isipokuwa kuna msikiti mitatu. Masjidi hadha, msikiti wangu huwa Madina, wal masjidi harami, na msikiti mtukufu wa Maka, wal masjidi al-Aqsa, na msikiti wa mbali ulioko Palestina. Akhrajahu Shaykhani wa ghayruhuma, wametoa mashaikh wawili Bukhari na Muslim na wengineo. Walahu arba'atu turuqin, ina njia nne. Au ratua nimeizileta fil masdar sabiq, katika chanzo cha mwanzo. Wal lafdhu al-akhar li Muslim, na tamko la pili la Muslim. Wa tariqu rabi, ana njia nne, yarwiha, anaipokea Shahr ibn Haushab, wa anhu ithnani, na kwake wamepokea watu wawili. Ahaduhuma, mmoja wao Laithu bin Abi Sulaim, anhu, kutoka kwake, qala, akasema laqiyana, alitukuta aba laqina, tulimkuta Aba Saidi na Aba Saidi, wa nahnu nuridu tura, na sisi tunataka kwenda Tur kule, watini wa zaituni wa turi Sinina, kule kwenye mlima wa Sinai, ndio Jabal Tur, tunataka kwenda kule. Faqala, akasema sami'tu Rasulullah sallam yaqul, tulimsikia Mtume sallam akisema la tu'malu almatiyu illa, pasifanywe misafara au wanyama vipando, pasifanywe vipando isipokuwa, akataja katika misikiti mitatu, Turi halimo, Jabal Turi, sifunge safari kwenda huko. Alhadith. Wal akhar, na nyingine, anil Humaidi bin Bahram anhu qala, kutoka kwake akasema sami'tu Aba Sa'id al-Khudri, nimemsikia sahaba Abu Sa'id al-Khudri, wa dhakartu indahu salatu turi, na nikataja kwake, au dhukirat, ilitajwa kwake salatu turi, sala ya kusali kule kwenye Jabal Tur. Faqala qala Rasul sallam, akasema Mtume akasema la yanbaghi lilmuti, haitakiwi kwa vipando, antushadda, vifungwe rihalu, virago vyake, ila masjidin, katika msikiti wote, yubtagha fihi salatu, na kusudiwa ndani yake kusali, ghairu almasjid alharam, isipokuwa msikiti mtukufu wa Maka. Alhadith akhrajahuma Ahmad, kazitoa Ahmad juzu ya 3 ukurasa wa 64 na ukurasa wa 93. Wa shahrun, na huyu Shahr aliyotajwa hapa ni dhaifu, ni mtu dhaifu. Waqad tafarrada bihadhi riwaya, na amekuja peke yake katika mapokezi ya ila masjidin yubtagha fi salah, katika msikiti ambao inakusudiwa kuswali. Fahiya munkara, hadithi hii ni munkar, haikubaliki. Liadamu yurudiha fi turuqi al-ukhra, kwa sababu haijaja katika njia nyingine, ana Abi Saidi kwa Abi Saidi, hata wala fi tariqi Laithi an Shahr, wala kwa njia Laithi kwa Shahr. Wakadhalika lam tarid fi al-ahadithi al-ukhra, wala ikuja katika hadithi nyingine. Wa hiya thamania, nazo ni nane. Wa ghalibu, na nyingi zao, laha aktharu min tariqin wahid, zina njia zaidi ya moja. Waqad suqtu, na nimeitirisha kullu yote katika kitabu kinaitwa fi thamari almustatab, katika matunda yaliyo mazuri. Fa adamu urudi hadhi ziada, basi kuto kupatikana nyongeza hii, fi shay min hadhi hadithi, katika chochote katika hadithi hizi, ala kathratiha, pamoja na wingi wake, wa taadudi makharija, na kuwa nyingi maeneo yake yaliyotoka, la akbaru dalili, kweli ni hoja kubwa, ala nakarati, juu ya kukanushwa aziadati, nyongeza, wa butlani, na kuibatilisha. Fahiya min awhami, basi katika tuhuma tu za Shahr bin Haushab au rawi au mpokezi mwingine anu kutoka kwake Abdul Hamid. Fa inna fihi ba'd adh-dha'f, kwa ndani yake, fa inna fihi ba'd adh-dha'f, kuna baadhi ya udhaifu, min qibali hifdhi, kwa upande wa hifadhi yake. Wa qala al-Hafidh fi tarjamati Shahr, na al-Hafidh Ibn Hajar akasema katika kumuelezea bwana Shahri min at-Taqribi, katika kitabu cha Taqribu akasema saduqun kathiru lawhami, ni msema kweli lakini anatuhumu sana, anakosea kosea, mbabaikaji. Maana anaweza kuwa ni mtu mkweli lakini anababaika, akibabaika anapotosha maneno bila kukusudia, hana nia mbaya, lakini uwezo wake wa kuhifadhi si mzuri sana. Athalith, hoja tatu, an Abi Basrata Al-Ghifari annahu, kwamba yeye laqiya Aba Huraira, alimkuta Abu Huraira, wa huwa jaa, naye anakuja. Faqala min aina aqbalta, akamwambia unatokea wapi? Qala aqbaltu min at-Turi, akamwambia natokea Turi. Sallaitu fi, nimesali huko Turi. Qala ama inni law adraktuka lam tadhhab, ama mimi ningekuwahi kabla ujenda usingekwenda. Inni sami'tu sallam yaqul, mimi msikia mtume akisema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, Hapafungwi virago isipokuwa katika misikiti mitatu, almasjid alharami wa masjidi hadha wal masjid alaqsa. Huko unakokwenda Turi huko hakuna sunna wala maelekezo ya Mtume kwamba ufunge safari ukafuate msikiti maalum huko Turi. Ungekuwahi usingekwenda, anamwambia Abu Huraira mwanafunzi wake. Akhrajahu Thalisi, kaitaja hadithi bwana Majoho ukurasa wa 1347 48 wa Ahmadi na Ahmadi juzu ya 6 ukurasa wa 6, wa siyaqu lahu, na mtiririko ni wake, wa isnadu sahihi, na mlongo wake sahihi. Walahu inda Ahmada tariqani akharani, na anayo kwa Ahmadi kwa njia mbili nyingine, isnadu lawal minhuma hasan, mlongo wa kwanza mzuri, wal akharu sahihi, na wa pili ni sahihi. Wa akhrajahu Malik wa Nasai, na ametoa Malik na Nasai wa Tirmidhi, wa sahahu, na Tirmidhi akaisahihisha min at-tariqi thalith, kwa njia tatu. Illa anna ahada ruwati, isipokuwa mmoja wa wapokezi, akhtaa, kakosea fi sanadi, katika mlolongo wake, fajalahu min musnad Basra, akaitia katika musnad Basra bin Abi Basra. Wa fi lafdhin, na katika lafdhi haithu qala la tu'malu almuti, hapifanywi vipando kwa ajili ya safari. Wa akhrajahu Abu Ya'la fi musnad Abi Huraira, kaitaja Abu Ya'la katika mlongo wa Abu Huraira kwa ukurasa huo, min tariqin ukhra, kwa njia nyingine, anhu, kwake. Arabi, hoja nne, an Qaz'ata, kutoka kwa bwana Mapanki. Qaz'a ni panki, sijui kwa nini kaitwa panki eh? An Qaz'ata jina lake, qala, akasema aradtu alkhuruja ila Turi, nilitaka kutoka kwenda kwenye Jabal Turi. Fasaltu Ibn Umar, nikamuuliza Ibn Umar sahaba, yeye ni katika matabina huyu Qaz'a. Faqala ama alimtu ama alimta, hujajua anna nabii sallam qal, kwamba mtume kasema la tushaddu rihalu, havifungu virago illa ila thalathati masajida, isipokuwa kwenye misikiti mitatu, almasjid alharam wa masjid an-nabi sallallahu alaihi wasallam wal masjid al-aqsa. Wada anka tura fala tati, achana na kwenda huko Tur wala usende huko. Akhrajahu al-Azraqi, kaitoa al-Azraqi fi akhbari Makkah, katika habari za Makkah, katika ukurasa wa 304. Wa isna bi isnadin sahihin, kwa mlolongo sahihi, rijaluhu, wapokezi wake, rijalun ruwiya al-marfu, rawa al-marfu, rijaluhu rijalu sahih, wapokezi wake na wapokezi wa hadithi sahihi. Waruya al-marfu wa rawa al-marfu minhu at-Tabrani, na amepokea moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallam Tabrani fi al-Mu'jam al-Kabir, katika kitabu kinaitwa Mu'jam al-Kabir kwa namba hizo, min tariqin ukhra, kwa njia nyingine. Wa auradahu al-Haythami, akaileta al-Haythami fi al-Majma', katika kitabu kinaitwa Majma' juzu ya 4 ukurasa wa 4. Wazada nisbatahu, akazidisha kuinasibisha li Awsat, kwa kitabu cha Awsat, thumma qala wa rijalu thiqatun, na wapokezi wake ni waaminifu. Wa kadha ruwatul Fakihi, rawahu al-Fakihi, na vile vile kaipokea bwana Matunda fi tarikhi Maka, katika historia ya Maka kwa namba hizo, wa Ibn Majah kwa namba hizo, an Ibn Amri, kutoka Ibn Amri. Wa fi hadhihi hadithi, na katika hadithi hizi kuna hoja ya tahrimu safari ila maudhi min mawadhi almubaraka, kuharamisha kufunga safari katika maeneo yenye baraka, mithlu makabiri al-anbiya wa salihina, mfano wa makaburi ya manabii na watu wema, kufunga safari huko. Wa hiya wa in kanat bilafdhi an-nafi la tushaddu, ingawa hadithi hii iko katika tamko la kukataza pasifungwe, falmuradu an-nahyu kama qala, hapafungwi safari, muradi wake pasifungwe safari. Ala wizani qawlihi, sawa sawa na kipimo cha kauli taala, fala rafatha wala fusuqa, hakuna mambo ya hamu wala mambo ya uovu wala mambo ya ubishi fil haji, katika hija. Manake pasifanywe mambo ya hamu ya mwanamke na mwanamume wala mambo ya uovu wala mambo ya maishano katika Maka. Wa huwa kama qala at-Tibi, nayo kama alivyosema at-Tibi, huwa ablaghu min sarihi nahi, hii inafikisha ujumbe zaidi kuliko katazo la moja kwa moja. Kanahu qala la yastaqimu, hayanyooki maneno, an yuqsada biziyarati, pakusudiwe ziara, illa hadhihi albiqa, isipokuwa haya maeneo, liikhtisasi, kwa kuhusika kwake, bimakhtasat bi, na yaliyohusika nayo. Qultu, nimesema, wa mimma yashhadu, na kinachoshuhudia, likauni nafi, kwamba katao huna hapa, bimaana nahi, kwa maana katazo, riwayatun limuslim, pokeo la Muslim fil hadithi thani, katika hadithi ya pili, la tashuddu, msifunge safari, msifunge virago. Thumma qala alhafidh, kisha akasema alhafidh, wa qawluhu illa fi ila thalathati masajid, alistithna'u mufarraghun, istithna hii imemaliza mambo. Wa taqdiru la tushaddu rihalu ila mawdhi'in, pasifungwe safari katika eneo lolote. Walazimuhu man'u safari ila kulli mawdhi'in ghairiha, na kinacholazimu kukataza kufunga safari kwa eneo lolote lisilokuwa hayo. Lianna almustathna minhu fil mufarraghi, kwa sababu mustathna minhu katika kumaliza maneno muqaddarun bi a'ammi al'am, atakadiriwa kwa pana zaidi katika mapana. Walakin yumkinu an yakuna almuradu, lakini inaweza kuwa muradi wake huna almakhsus, jambo makhsus, wa huwa almasjid, nao ni msikiti. Haifungwi safari kwenda kwenye msikiti isipokuwa katika misikiti hii mingapi? Mitatu. Qultu, nimesema, wa hadha alihtimalu dhaifun, hata uwezekano huu hauna nguvu. Wa sawabu takdiru alawwal, na patio ni lile takdiru la mwanzo.
Lima taqaddama, kilichotangulia fi hadithi Abi Basrata wa Ibn Umar min inkari safari ila Turi, kukataza safari kwenda Turi, na huko Turi hakukuwa na msikiti, ni jabali tu. Wayati bayanu, inakuja kubainisha. Thumma qala al-Hafidh, kisha akasema al-Hafidh, wa fi hadha al-hadithi fadilatu hadhihi al-masajid, na ndani ya hadithi hii vile vile kuna ubora wa misikiti mitatu, msikiti wa Maka na msikiti wa Mtume na msikiti wa Al-Aqsa. Wa maziyatuha, na sifa yake, ala ghairiha, au kipambanuzi chake juu ya mingine, likauniha masajid al-anbiya, kwa sababu ni misikiti ya manabii. Walana al-awwala, na kwa sababu msikiti wa kwanza qiblatul muslimin nas, ndio kibla cha watu wote. Wa ilayhi hajjum, na huko ndio wanakwenda kuhiji. Wa thani kana qiblatul umami, na ya pili ilikuwa ni kibla cha mataifa salifa aliyopita. Wa thalithu usisa ala taqwa, na watatu msikiti wa Madina umeasisiwa katika mambo ya uchamungu. Qala, akasema waqtulifa fi shaddi rihali ila ghairiha, pakawa na tofauti ya kufunga safari katika mengine, kadhahabi ila ziarati salihina, kama kufunga safari kwenda kutembelea watu wema, ahyaan wa amwata, walio hai na waliokufa. Wa ila almawadhi alfadila, na kwenda katika maeneo bora, liqasdi tabarruku biha, kwa kukusudia kupata baraka na maeneo hayo, wa salati fiha, na kusali ndani yake. Faqala Sheikh Abu Muhammad Aljuwaini, akasema Sheikh Abu Muhammad Aljuwaini, chini anamleza, huwa Abdullah bin Yusuf Sheikh ash-Shafi'iyya, Sheikh wa Mashafi'i, walidu al-Imam al-Haramaini, mzazi wa Imam al-Haramaini Abdul Malik bin Abdullah. Kana imaman fi at-tafsiri, alikuwa kiongozi katika tafsiri ya Qur'an wal fiqh wal adabi, na fiqh na sanaa ya lugha ya Kiarabu. Mata, alifariki sana mwaka 438 Hijria. Amesemaje huyu Al-Juwaini? Yahrumu, inakuwa haramu, shaddu rihali, kufunga virago, kufunga safari, ila ghairiha, kwenda katika maeneo mengine, amalan bi dhahiri alhadithi, kwa kuifanyia kazi dhahiri ya hadithi. Wa ashara alqadhi, na akaashiria Qadhi Hussein ila ikhtiyari, kuichagua kauli hii. Wa bihi qala Iyadh, na kauli hiyo kaisema bwana Iyadh, wa taifatu, na kundi kubwa. Wayadullu alayhi, na inaonyesha juu yake, mazarahu ma rawahu, walichokipokea ashabu sunani, watu wa sunani kina Ibn Tirmidhi na Ibn Majah na wengineo, min inkari Abi Basra al-Ghifari, kupinga huyo Abu Basra al-Ghifari ala Abi Huraira khurujahu ila Turi, kutoka kwenda Turi. Wakala, wakamwambia, lau adraktuka, kama ningekukuwahi, kabla an takhruja, kabla hujatoka, ma kharajta, usingetoka. Wastadalla bihadha alhadithi, kajengea hoja hadithi, fadalla ala annahu yara hamla alhadithi ala umumi, anaona kwamba hadithi haitafsiri kwa upana wake. Wawafaka wa Buraira, na Buraira kamwafiki. Wasahihu, na lo sahihi, inda Imam al-Haramaini, kwa Imam al-Haramaini wa ghairi, na sahihi min ash-Shafi'iyya, katika Mashafi, annahu la yahrumu, si haram. Wajabu, wakajibu anil hadithi biajwibatin, kwa hadithi hii majibu kadha wa kadha. Minha, yakiwemo anna almurada, kwamba muradi, anna alfadilata tama, kwamba fadhila zilizotimia, ubora uliotimia, inama hiya shaddu rihali ila hadhihi almasajidi, kufunga safari au kufunga virago kwenye misikiti hii, bikhilafi ghairiha fa innahu jaiz, mengine inafaa lakini haina faida kubwa. Waqad waqa fi riwayati li Ahmada, imetokea katika mapokezi ya Ahmad, sayati dhikrua, itakuja kuitaja bilafdhi la yambaghi lilmuti, haitakikani kwa vipando, an tu'mala, kufanyiwa kazi, au ta'mala, kufanya kazi, wa huwa lafdhun dhahirun fi ghairi tahrimi, na hiyo ni tamko ambalo liko wazi, si katika uharamu, haitakikani tu. Wa minha anna nahya makhsusun, ikiwemo kwamba tafsiri nyingine katazo ni makhsusu, biman nadhara, kwa aliyenadhiria, ala nafsihi, juu ya nafsi yake, salata fi masjidin min sairi almasajidi ghairi thalatha, katika misikiti mingine isiyokuwa mitatu, fa innahu la yajibu alwafa'u bi, haipasi kutekeleza. Qala Ibn Battal, kasema Ibn Battal. Wa minha, na ikiwemo anna almurada hukmu almasajidi faqat, muradi hukumu msikiti, wa annahu la tushaddu rihalu ila masjidi min almasajidi salati fi ghairi hadhihi thalath, usifunge safari kwenda kusali katika msikiti wote isipokuwa hii mitatu. Wa amma qasdu ghairi almasajidi, ama kukusudia mambo mengine sio kwa misikiti, li ziarati salihin, kumtembelea mtu mwema, au karibi na jamaa karibu, au sahibi na urafiki, au talabi ilmi, na kutafuta elimu, au tijara au biashara, au nuzhatin, au matembezi, fala yadkhulu fi nahi, haingii katika katazo. Wa yuayidu, inaungwa mkono, ma rawa Ahmad, walitoka Ahmad min tariqi Shahr bin Haushab qala, akasema sami'tu Aba Sa'id, nimemsikia Aba Sa'id, wa dhukirat indahu salatu fi turi, ikatajwa kwake kusali katika Jabal Tur. Faqala, akasema, qala, bonde hilo vile vile, jabali na bonde. Faqala Rasulullah, mtume akasema, la yambaghi lilmutii, mtume akasema haifai kufungiwa safari, antushadda rihalu, kufungwa virago vyake kipando, ila masjidin, katika msikiti, tubtaka fi salatu, unakusudiwa kusali, ghaira almasjidi alharam, isipokuwa msikiti mtukufu wa Maka, wal masjidu al-Aqsa, na masjid al-Aqsa, wa masjidi, na msikiti wangu wa Madina. Wa shahrun hasanul hadith, na huyu Shahr ni mzuri wa hadithi. Wa in kana fihi ba'dhu dha'f, ingawa ana baadhi ya udhaifu. Qultu, nimesema, laqad tasahala, kazembea, kafanya uzembe al-Hafidh rahimahullah ta'ala, kafanya wepesi fi kauli fi Shahr, kuhusu Shahr, annahu hasanun, kwamba hadithi zake nzuri, ma annahu Qala fihi fi Taqribi, pamoja na kwamba yeye mwenyewe katika kitabu cha Taqrib kasema kathirul awhami, mwingi wa kutuhumu tuhumu, mbabaikaji, kama sabaka, kama ilivyotangulia. Wa min almalumi, na kitu kinachojulikana, anna man kana kadhalika, atakayekuwa hivyo, fa hadithu dhaifun la yuhtaju bi, hadithi zake dhaifu asijenge hoja, kama qararahu alhafidh, kama alivyolithibitisha alhafidh nafsu yeye mwenyewe fi sharhi Nukhba, katika kusherehesha kitabu kinaitwa Nukhba. Thumma hab, kisha chukulia hiyo, hab chukulia au jahalia au tuseme annahu hasanul hadithi, chukulia kwamba yeye ni mzuri wa hadithi. Fa inama yakunu kadhalika inda adami almukhalafa, itakuwa hivyo itakapokuwa hakuna tofauti. Ama wa huwa kad khalafa jamia ruwati, ama kuwa yeye katofautiana na wapokezi wote, alladhina rawa haditha an Abi Sa'id, waliopokea hadithi wa Abi Sa'id, wal akharina, wengine, alladhina rawahu an ghairi, waliopokea kwa wengine, min asahaba, kama sahaba, kama taqaddama bayanu, kama ilivyotangulia kubainisha. Fa kaifa yakunu hasana alhadithi, vipi itakuwa na hadithi nzuri ma hadhi almukhalafa, pamoja na kupingana huku. Bal huwa munkaru alhadithi, bali hadithi zake zinakanushwa, fi mithli hadhihi alhala, katika hali kama hii, duna ayi shakkin au raibin, bila shaka yote wala wasiwasi. Adhif, ongeza, ila dhalika, pamoja na hayo, anna qawlahu fil hadithi, kusema kwa katika hadithi, ila masjidin mim yathbut, katika jambo ambalo halijathibitika, an shari nafsi, kwa shari mwenyewe. Faqad dhakaraha anhu Abdul Hamid, kataja kwa Abdul Hamid, wala yadhkuru, kutaja anhu Layth bin Abi Sulaim. Wa hadhi riwaya, na riwaya hii anhu kwake, arjahu, ina nguvu, limuwafaqatia li riwayati thiqati, kwa sababu imeafikana mapokezi watu waaminifu, kama arafta, kama unavyojua. Wa aidha, na vile vile, fa innal mutaammila, yeyote anayezingatia, fi hadithi, katika hadithi zake, yajidu fi dalilan akhar ala butlani, anapata dalili nyingine ya kubatilisha dhikri hadhi ziada, kuitaja nyongeza hii fi ndani yake. Wa huwa qawlu, na kauli yake, anna Aba Sa'id al-Khudri ihtaja bil hadithi ala shahri lidhahabi ila Turi, alimjengea Abu Sa'id al-Khudri hadithi huku shahri juu kwenda kule Tur. Falau kana fihi hadhi ziada, ingekuwa imo ziada alati takhusu hukma almasajid, ingehusu masjid duna sairi almawadhi, si maeneo mengine, alfadhila yo bora, lama ajaza, singefali Abi Sa'id radhiallahu anhu an yahtaja bihi alaykum, jengea hoja kwamba hata huko Jabal Tur ambako hakuna msikiti usifunge safari kwenda, lianna Tura laisa masjidan, kwa sababu Turi ni jabali na bonde wala si msikiti, na kamkataza. Wa inama huwa aljabalu, ni jabali almuqaddas lilotakaswa, alladhi ambalo kallama Allahu ta'ala Musa, Mwenyezi Mungu kasema na Nabii Musa humo. Fala yashmulu alhadith, waingi katika hadithi. Lau kanat ziyadatu thabitatan, ingekuwa ziada imethibiti ndani yake fi. Walakin wala kana istidlalu Abi Sa'id bihi, ingekuwa kujengea hoja Abi Sa'id, wal halatu hadhi, na hali kama hii, wahman ni tumu, la yuqalu, ingia akilini, an yaskuta anhu shar, alinyamazia sar, wa man kana ma'ahu, na walio pamoja naye. Fakullu hadha yuakidu, basi yote haya yanatilia nguvu butlana hadhi ziada, kubatilika kwa nyongeza hii, wa annaha la asla la, kwamba haina msingi ya rasuli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fathabata mimma taqaddama, anahitimisha, basi imethibitika kutokana na aliyotangulia, annahu, ya kwamba la dalila yukhasisu alhaditha bil masajid, hakuna hoja ya kusema hadithi inahusu misikiti tu. Falwajibu albaqa'u ala umumi, inapasa ibakie juu upana wake, alladhi dhaba ilayhi Abu Muhammad al-Juwaini, kama alipopita Abu Muhammad al-Juwaini, wa man dhukira ma'a, unaolotajwa pamoja naye, wa huwa alhaqu, na huo ndio ukweli, kwamba isifungwe safari katika jambo lolote isipokuwa kwenye misikiti, ikiwa ni kwenda ziara, ikiwa kwenda nini, yeye kakataa, kasema lazima uende msikiti wa Maka, msikiti wa Madina au Masjid al-Aqsa, basi ndio kufunga safari za kidini. Zobakia zote kazikataa. Baqi alaina aljawabu fi jawabi al-awwal wa thani fa aqul, imebaki kwetu majibu katika jibu lao la kwanza na la pili. Nasema hivi, inna hadha aljawaba saqitu min wajhain, jibu hili limeanguka kwa mielekeo miwili. Al-awwal anna al-lafdha alladhi yahtaju bihi la yanbaghi, je, tamko alilojengea hoja ni ili haitakikani, ghairu thabiti fi hadithi, halijathibitika katika hadithi, lianna utafarrad bihi Shahr, kwa sababu hadithi hii kaisema peke yake bwana Shahr, wa huwa dhaifu kama sabaka bayanu, naye hategemewi, ni mtu dhaifu kama alivyotangulia kubainisha. Athani, ya pili, hab, chukulia, annahu lafdhun thabitun, kwamba hilo tamko limethibiti, fala nusallimu, hatusalimu amri, annahu dhahirun fi ghairi tahrimi, kwamba liko wazi katika kutokuharamisha, bali al-aks, bali kinyume chake, huwa sawabu ndio kupatia. Wala dalila ala dhalika min kitabu sunnati kathira, na hoja juu ya jambo hilo katika Qur'ani na sunna za Mtume ziko nyingi. Ajitazi ba'dhaha, na zileta baadhi yake. Qauluhu ta'ala, nachagua baadhi yake. Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana, wakasema utakatifu ni wako, haikuwa inatakikana kwetu, an natakhidha min dunika min awliya, kufanya kinyume chako vipenzi. Kwa hivyo nabta yanbaghi, kutakikana, maana yake haifai. Qauluhu la yanbaghi an yu'adhiba binari illa rabbun nari, haitakikani kutesa mtu kwa moto isipokuwa Mungu wa moto ndo atese watu kwa moto. Binadamu haruhusiwi kutesa watu kwa nini? Kwa moto. Kwa yambaghi maana yake imekatazwa. Rawahu Abu Daud min hadithi Ibn Mas'ud wa Darimi hadithi Abi Hurairah. Wala yanbaghi li siddiqin an yakuna la'anan, na haitakiwi kwa Abu Bakr Siddiq kuwa ni mtoa laana, Rawahu Muslimun. Inna sadaqata la tambaghi li ali Muhammadin, hakika sadaka hazitakikani kwa watu wa Mtume. Rawahu Muslimun. Wala yambaghi li abdin, la yambaghi haitakani kwa mja an yakula innahu khairun min Yunus bin Matta, kwamba yeye ni bora kuliko Nabii Yunus bin Matta. Kwa hivyo la yambaghi maana yake haifai. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Ibn Abbas, wa rawahu al-Bukhari wa Muslim aidan an Abi Huraira, wa rawahu al-Bukhari an Ibn Mas'ud binahwi, mfano wake. Kwa hivyo neno yambaghi pia katika sheria maana yake la kuharamisha, la yambaghi haitakikani. Athalithu, la tatu, habchukulia anahu dhahirun fi ghairi tahrimi, haya liko wazi halijaharamisha. Fa huwa yadullu ala alkaraha, linaonyesha ukaraha. Wa hum la yaquluna biha, na wao wanasema si makruhu kutembelea makaburi pia. Fa fi sharhi Muslim linawawi asahihu inda ashabina annahu la yahrumu illa wala yukrahu. Imam Nawawi anasema si haramu wala si makruhu. Fal hadithu hujjatun alayhim, basi hadithi ni hoja dhidi yao, ala kulli hali, kwa hali zote. Pili, inna hadha aljawaba kalladhi qablahu saqitu al-i'tibari, jibu lake hili nalo limeanguka mdondoko wake. Lianahu la dalila ala, kwa sababu hakuna hoja juu ya nini ya takhsisi kuhusisha. Falwajibu albaqau ala almumi, kilichowajibu ni kubaki juu ya mapana yake. La siyama, hasa hasa wakati taiyada imepata nguvu bifahmi sahaba, kwa fahamu sahaba alladhina rawu alhadith, walipokea hadithi Abi Basra wa Abi Huraira wa Ibn Umar wa Abi Sa'id insahanu kisi kwake. Faqad istadallu jami'an, wamejenga hoja wote bihi ala almani, juu ya kuzuia mina safari ila turi, kusafiri kwenda Turi. Wa hum adra bil muradi, na wao wanajua zaidi makusudio minu ya hadithi hizo min ghairi, kuliko wengine. Walidhalika qala Sanani, kwa ajili akasema Sanani fi Subuli Salam, katika kitabu cha Subulu Salam sharh ya Bulughul Maram juzu ya pili ukurasa wa 251 kasema wa dhahaba aljumhur, wakenda walio wengi ila anna dhalika ghairu muharramin, kwamba hilo si haramu. Wasadallu bima la yanhadhu, wakajenga hoja kwa jambo ambalo halinyanyuki. Wataawalu hadith albabi, wakazitafsiri hadithi za mlango huu bitawila baida, kwa tafsiri za mbali kabisa. Wala yambaghi tawilu, wala itakani kutafsiri illa baada an yanhadha, isipokuwa baada ya kunyanyuka hoja, ala khilafi ma awaluhu, kinyume na tafsiri adalil ile hoja. Wazada akiba, wakaongeza baada yake fi Fath al-Alam, katika kitabu kinaitwa Fath al-Alam juzu ya kwanza ukurasa 310. Wala dalila, na hakuna hoja, wala hadithu alwaridatu fil hathi, na hadithi zilizokuja katika kuhimiza ala ziarati nabawia, juu ya ziara zake za kiutume, wa fadhilati, na ubora wake. Laisa fiha, hakuna ndani yake al-amru bishaddi rihali ilayha, kuamrisha kufunga virago, kufunga safari kwa ajili yake. Maanaha kullu adhifun, pamoja kwamba zote ni dhaifu, au mawdu'at, au za kubuni tu. La yasluhu shay'un minha listidlal, haifai chochote katika hizo kujengea hoja. Walam yatafattan aktharu nnas, na hawajagundua watu wengi lilfarqi, tofauti baina masalati ziara, baina masala ziara wa masalati safari ilaiha, na masala ya kusafiri kwake. Fadharabu hadith albabi, wakaipiga hadithi ya mlango huu amma mantuqi, dhidi ya ilivyotamkwa alwazi kuliko wazi, bila dalili, pasina dalili yadu ilaihi, inayopelekea. Qultu, nimesema walilghaflati, na kwa ajili ya kughafilika almushari ilaihi, kuliko tayo kuloshiriwa. Ittahama Sheikh Subki, alituhumu Sheikh Subki afallahu anna, Mungu atusamee sote, wa anhu, na yeye amsamee. Kamtuhumu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah bi annahu yunkiru ziyarat al-qabri an-nabawi, kwamba ati anapinga watu wasitembelee kaburi la Mtume walau biduni shadri hali, hata kama si kwa kufunga virago. Ma annahu kana min al-khayli nabia, pamoja kwamba yeye alikuwa akisema maneno hayo. Wadhakirina, akitaja alifadhilia ubora wake wa adabu na adabu zake. Wakad warada dhalika fi ghairi ma kitabin, na ameleta hayo katika zaidi ya kitabu kimoja, min kutubi tayyiba, katika vitabu vyake vizuri vizuri. Angalia mithlu kitabi manasik alhaji, chini kasema kama kitabu cha ibada za hija, min majmuati rasail alqurba, katika jumla ya risala kubwa kubwa za Ibn Taymiyyah. Wakatawalla bayana hadhihi alhaqiqa, na amesimamia kubainisha ukweli huu. Waradda, na kurudi tuhumata Subki, tuhuma za Subki. Al-allamatu al-hafidh, mwanachuoni mwenye kuhifadhi Muhammad bin Abdul Hadi, fi muallafin kabirin, katika kitabu kikubwa sana, asmau kakiita Asarimul Munki, upanga unaokata, fi raddi ala Subki, au upanga unaoadhibu katika kumrudi Subki. Nakala fihi, amenukuu ndani yake, an Ibn Taymiyyah, kutoka Ibn Taymiyyah, nusus al-kathira, dondoo nyingi, fi jawazi ziarati biduni safari lea, kufaa kufanya ziara pasi na kufunga safari. Wa urada fi la hadith alwaridata, akazileta hadithi kuja fi fadhila, katika ubora wake. Watakallama alaiha mufassalan, akazungumzia kwa ufafanuzi. Wabayana ma fiha, akabainisha ndani yake min dhafi wa batin, zilizokuwa dhaifu na zilizokuwa zimebuniwa. Wa fihi fawaidu ukhra, na ndani yake ziko faida nyingine kathira nyingi, fiqhia za kifiqhi, wa hadithia za kihadithi, wa tarikhia na kihistoria. Hariyun, kinastahiki bikulli talib, kwa kila mwanafunzi, ilmin wa ilmu, talib ilmin, an yasa, afanye juhudi ila litilai alaiha, kukisoma kitabu hicho. Thumma inna nadhara salima, Kisha mtazamo uliosalimika, yahkumu, unahukumu bisihati kauli man dhahaba, usahihi wa kauli waliokwenda, ila anna alhaditha ala umumi hadithi, inachukuliwa upana, liannahu idha kana bimantuqi, itakapokuwa matamko yake, yamnau, inazuia, mina safari, kufunga safari, ila masjidin ghairi almasajidi thalatha, katika msikiti sio kwa misikiti mitatu, maal ilmi, pamoja na kujua, bi anna alada, kwamba desturi, fi ai masjidin, katika msikiti wote, afdhalu mina fi ghairi almasjidi, kuliko katika msikiti mwingine. Waqala salam ahabbu albiqa ila Allah almasajid, na Mtume akasema ardhi zinazopendeza kwa Mungu ni misikiti. Hata walau kana dhalika almasjidu huwa almasjidu alladhi usisa ala taqwa, hata ikiwa msikiti huo umewekwa katika msingi wa takwa. Ala ieleweke, wa huwa masjidu Quba, na ni msikiti wa Quba, alladhi qala fi Rasul sallam, alosema Mtume sallam, as-salatu fi masjidi Quba ka umra, sala ya masjidi Quba ni kama umra. Lakini kule hakusema la tushaddu rihalu illa ila thalath masajid, hakutaja Quba, pamoja kwamba Quba nao ni msikiti wenye fadhila kubwa sana. Kwa hivyo itaingia mpaka Quba isifungue safari. Idha kana al-amru kadhalika fala an, basi ikiwa jambo liko hivyo, ikiwa yumna alhadithu, itazuiwa hadithi, mina safari, kufunga safari, ila ghairia, katika msikiti mingine, mina mawatin, katika maeneo, au la ni bora wa ahra, na inastahili zaidi. La siyama, hasa hasa, idha kana almaqsud, itakapokusudiwa, inama huwa masjidu bunya ala qabri nabiyyin, uliojengwa kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, au salih, au mtu mwema, min ajili salati fi, kwa ajili ya kusali ndani yake, wa taabudu inda, na kufanya ibada hapo. Wakad alimta, na umejua, laana man faala dhalika, laana atakayefanya hivyo. Fahal yuqalu, basi inaingia akilini, an yasmaha ash-shari'u al-hakimu, aruhusu mweka sheria mwenye hekima, bisafari, kufunga safari, ila mithli dhalika, katika mfano hayo, wayamnaa min safari ila masjidi Quba, azuie kusafiri katika msikiti wa Quba. Wal khulasa, na hitimisho sasa la maneno inma dhahaba ilayhi Abu Muhammad al-Juwaini Shafi'i, hakika ule mwendo aliopita bwana Muhammad al-Juwaini Shafi'i, Abu Muhammad wa ghairu, na wengine, min tahrimi safari ila ghairi almasajidi thalatha, kuharamisha kufunga safari hata katika misikiti soko ile mitatu, min almawadhi alfadila, katika maeneo matukufu yaliyo bora, huwa alladhi yajibu almasiru ilayhi, ndio inapasa kwenda mwendo huo. Fala jarama, hapana shaka, ikhtiyarahu ikhtara, ukaichagua, wameichagua kibaru ulama wakubwa wakubwa wanazuoni, almuhaqiqina, wenye kuhakiki mambo, almarufina, kujulikana, biistiqlalihim fil fahmi, katika kuwa huru kwao kwenye kufahamu, wataamuqihim, na kwenda ndani kwao, fil fiqhi, katika fiqhi, anillahi, kumfahamu Mwenyezi Mungu wa rasuli na mtume wake, amthali shaykhai, mfano wa mashekhe wawili, alislam Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim rahimahumullah, Mungu awarehemu wote. Fa inna lahumul buhutha, kwani wanazo tafiti alkathirata, nyingi, annafiata, yenye manufaa, fi hadhihi almasalati alhamma, katika masala muhimu. Wa min haulai alafadhili, na katika watu bora, ash-Sheikh Waliyullah ad-Dahlawi. Wa min kalami, na katika maneno yake, fi dhalika ma qala, aliyosema, fi al-hujjati al-baligha, katika kitabu kinaitwa Hoja Iliyofika, juzu ya kwanza ukurasa 192, kasema hivi: kana ahlul jahiliyati, walikuwa watu wa ujinga, yaksiduna mawadhi'a mu'azzama, wanayokusudia maeneo yanayotukuzwa, bizamihim, kwa madai yao, yazuruna, wanayatembelea, watabarakuna biha, wanatabaruku ndani yake, wafihi, na ndani yake, min at-tahrifi, kuna kupotosha, walfasadi, na uharibifu, ma la yakhfa, yasiyojificha. Fasadda sallallahu alaihi wasallam alfasada, Mtume sallam akafunga mlango wa uharibifu, lialla yulhaqa, yasije yakaunganishwa, ghairu ash-sha'airi bishairi, zisizokuwa alama za ibada kwa alama za ibada, wali alla yasira dhari'atan, wala isije kawa kipelekea liibadati ghairi llahi, kumwabudu asiyekuwa Allah. Walhaqu indi, na ukweli kwangu, anna alqabra, kwamba kaburi, wa mahallu ibadati wali, na mahala pa ibada ya wali min alawliya, kipenzi katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu, wa tur, na tur, kullu dhalika sawa'un fi nahi, yote yamekatazwa katika usawa, katika usawa yote yamekatazwa. Wa mimma yahsunu tanbihu, na katika inofaa kuzindua, ale juu yake, fi khatimati hadha albahthi, katika hitimisho la tafiti hili, annahu la yadkhulu fi nahyi as-safaru litijara, haingii katika katazo kufunga safari ya biashara, wa talab elimu, na kutafuta elimu, fa inna safara inama huwa li talabi tilka alhaja, kwa sababu safari kwa ajili ya kuhitaji hayo mambo, haithu kanat la li khususi almakan. Kwa hivyo kama unakwenda Madina kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya umra, unakwenda kwa ajili ya kusoma, hilo halijakatazwa. Wakadhalika asafaru li ziyarati al-akhi fillahi, na kumtembelea ndugu katika kwa Mwenyezi Mungu, yani Muislamu, fa inna huwa al-maqsudu, imekusudiwa kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa, kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu cha fatwa zake juzu ya pili ukurasa 186. Tuweke alama hapo. Iqadu suruji inda, kuwasha taa kwenye makaburi, ndio kipengele ambacho tutakuja kukishika katika somo. Tendeni kwenye al-kabairu. Tuko wapi? Al-Makaswe. Ndio nakumbuka nimeweka alama.
Almakasu inaonekana tukimtafsiri huyu ni mtu chori bazari. Sisi kule mjini anaitwa chori bazari, yani mtu wa soko la wizi, yani vile vitu vya magahamu, dhulma, vya ovyo ovyo analetewa yeye anauza. Tunamwita neno la Kihindi lile chori bazari, eh? Chori bazari maana yake soko la wizi au magahamu, yani vitu vyake vyote vinapatikana katika njia ya soko ya halali. Yeye analetewa, kazi yake kuuza, havina risiti, havina ushahidi, eh? Mtu wa ghalat ghalat tu, eh? Ndio huyu makasi, mtu wa magahamu, anauza vitu havina ushahidi, havina maozo, havina nini, analetewa, vimepatikana vipi? Twende tumuone. Wa huwa dakhilun fi qawli ta'ala, naye anaingia katika kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema innama sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nasa, hakika njia ya kuwahukumu iko kwa wale wanaodhulumu watu. Wayabghuna fil ardi, na wanatafuta katika dunia hii, wanatamba katika dunia hii bighairi alhaqi, pasi na haki. Ulaika lahum adhabun alimun, hao watakuwa na adhabu zao. Sura Shura 42. Wal makasu min akbari awani dhalama, na huyu mtu wa magahamu au mtu wa soko la wizi basi ni akbari awani dhalama, ni mkubwa katika wasaidizi wa madhalim, kwa sababu watu wanaiba, wanajua pa kuuza, wanapeleka. Na yeye wakati mwingine anakupa nusu ya bei ya kile kitu, afu akiuza anarudisha zake na anatia faida. Siku hizi imepungua sana kwa sababu vitu viko vingi. Zamani ilikuwa vitu shida. Bal huwa min adh-dhalamati anfusihim, bali yeye ni katika madhalimu pia, anawasaidia naye mwenyewe na dhulumu, kwa sababu pato lake la dhulma. Fa inahu ya'khudhu ma la yastahiqu, kwa sababu anachukua sichostahiki. Wa yu'tihi, na anampa liman la yastahiqu, asiyestahiki. Walihadha qala Nabii sallam, Mtume kasema almakasu la yadkhulul janna, mwenye kuuza vitu vya wizi au vya tapeli, vya utapeli, vya magahamu hatoingia peponi. Waqala sallam la yadkhulul jannata sahibu maksin, haingii peponi mtu wa vitu vya wizi hivyo au vya utapeli. Rawahu Abu Daud, kapuka Abu Daud. Wama dhaka, na halijawa hilo illa li'annahu yataqalladu madhalima, kwa sababu yeye anajivika mambo ya dhulma alibadi ya waja, anajivalisha dhulma za waja. Wa min aina lilmakasi yawm alqiyamati an yuaddi linnasi, na kutoka wapi mtu huyu makasi anayeuza vitu vya wizi au vya ubabaishaji vya magahamu siku ya kiyama, an yuaddi linnasi, atawalipa watu ma akhadha minhum, walichukua kwao. Inama yaakhudhuna min hasanati, watu watachukua katika mema yake, in kana lahu hasanati, kwa na mema. Wa dakhilun fi qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, na ikaingia katika kauli ya Mtume, atadruna man almuflisin, mnamjua nani aliyefilisika? Qalu, akasema Rasulullah, almuflisu fina, aliyefilisika kwetu, man la dirhama lahu, yule ambaye hana pesa wala mataa wala bidhaa. Qala, akasema innal muflisa, hakika aliyefilisika, min ummati, katika umma wangu, man yati bisalati, atakayekuja amesali, wa zakati, na kutoa zaka, wa siyami, na kufunga, wa haji, na kuhiji. Wayati, lakini atakuja, wakad shatama hadha, kamtukana huyu, wa dharaba hadha, kampiga huyu, wa kadhamala hadha, kachukua mali ya huyu. Fayukhadhu li hadha min hasanati, itachukuliwa kwa ajili ya huyu katika mema yake, wa hadha min hasanati, na kwa ajili ya huyu katika mema yake. Fa in faniyat hasanatu, yakisha mema yake, kabla an yuqdha ma alayhi, kabla ya kulipwa kile anachodaiwa, ukhidha min sayiatihim, yatachukuliwa makosa yao, faturihat alayhi, ataingizwa yeye, thumma turiha fi nari, kisha atatupwa wapi? Motoni. Tumeshaisema huko nyuma hadithi. Wa fi hadithi almar'ati allati taharat nafsaha birrajmi, na hadithi yule mwanamke aliyejisafisha nafsi yake kwa kubali kupigwa mawe, akasema laqad taba taubatan, ametubu toba, lau tabaha sahibu maksin, angetubu mtu wa soko la utapeli au vitu vya magahamu, la ghufira, la wangesamehewa, au la qubilat minhu, ingekubaliwa kwake, kuonesha kuwa huyu ana dhambi kubwa naye. Wa almakasu man fihi shubahun, ni yule ambaye ndani yake mna utata, min qati'i tariqin, kutokana na majambazi, wa huwa min alususi, naye ni katika wezi, kwa sababu vitu vya wizi vinaletwa kwake anauza. Zamani Bamricho, nakumbuka Dar es Salaam ilikuwa unaweza kuwa una kiduka kidogo hivi, alafu wanakujia majambazi, wanakwambia usiku kesho usifunge duka lako na mlango wa store, tutakutilia mzigo. Wanaiba huko, wanakuja wanakujazia.
Wanakuacha mwezi miezi miwili, wanakuja kwambia sasa tupe pesa zetu, umeshauza ulichopata, sisi tupe kiasi fulani, kilichobakia chote chako. Na ukikataa wanakushughulikia. Mashaka matupu ilikuwa haikaliki ile miaka ya 70 na 80 kule Mwananyamala, Tandika, Temeke, balaa kubwa lilikuwa. Kwa hivyo naye anakuwa ni miongoni mwa hao. Wajabil almaksi, na yule anayemletea mzigo huyu bwana anayefanya haya mambo, wakatibi, na mwandishi wake, washahidihi, na shahidi wake, wa akhidhihi, na mchukuaji wake, min jundi, ikiwa na askari, wa sheikhi, na hata kama ni shekhi, wa sahibi rayatin, na mtu mwenye bendera, yani kiongozi, shuraka, wote wanashirika fil wizri, katika mzigo. Akiluna lisuhti alharami, wanakula mali chafu ya haramu. Wasahana Rasul qal, imesikia Mtume akasema, la tadkhulu jannata lahmun, haitoingia peponi nyama, nabata min suhti, imekuwa kwa jambo chafu. Annaru aula bihi, moto ni bora kwake. As-suhtu kullu haramin, kila haramu suhti, qabih, mbaya, adhikri kutajwa, yalzamu minhu alaru, ina lazim ndani yake aibu. Wadhakarahu alwahidi, na kaitaja alwahidi rahimahullah taala fi tafsiri qauli taala, katika tafsiri ya Mwenyezi Mungu, qul la yastawi alkhabithu wat-tayyib, sema haviwi sawa kibaya na kizuri. Kasema na makasi naye anaingia humo. Wa an Jabir, na kutoka Jabir radhiallahu anhu, anna rajulan qala, kuna mtu mmoja alisema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innal khamra kana tijarati, pombe ilikuwa biashara yangu, wa inni jama'tu min bai'iha malan, na mimi nimekusanya katika kuuza pombe mali na pesa nyingi kwa kuuza pombe. Fahal yanfa'uni dhalika almalu, je mali inanifurahisha, itaninufaisha? In amiltu fihi, ikiwa nitafanyia kazi ndani yake, bitaati llahi taala, kumtii Mwenyezi Mungu. Qala Rasulullah, Mtume akasema, in anfaqtahu fi hajjin, ikiwa utaitumia katika hija, au jihadin, au jihadi, au sadaqatin, lam ya'dil inda Allahi, haitakuwa sawa kwa Mwenyezi Mungu janaha baudha, hata ubao wa mbu, haina uzito hata ubao wa mbu. Inna Allaha la yaqbalu illa at-tayyiba, Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa kitu kizuri. Fa anzalallahu ta'ala tasdiqan liqawli Rasulillah sallam, akateremsha Mwenyezi Mungu kauli kumsadikisha Mtume, qul la yastawi al-khabith wat-tayyib, sema haviwi sawa kizuri na kibaya, walau a'jabaka, hata kikikuvutia, ukikuvutia kathratu khabithi, wingi wa kitu kibaya hauna maana. Qala Ata wal Hasan, sema Ata wal Hasan hao ni matabina, alhalalu wal haramu, kwamba ile alkhabithu wat-tayyib manake halali na haramu, ile tayyib ni halali na ile khabithi manake ni haramu. Baada ya kusema hayo, anakuja kwenye mawaidha, na humu kama alivyosema mawaidha anapangilia tu maneno ya kumsaidia mtu anayetaka kutoa khutba au kuhamasisha, Si aghlabu tena kutumia aya au hadithi ni uzoefu. Aina man hasana alhusuna almushayyadata wahtarasa yuko wapi aliyetengeneza ngome imara na akajilinda? Aina man hasana alhusuna, yuko wapi aliyetengeneza ngome almushayyadata imara, wahtarasa, akajilinda. Wa amara alhadaiqa, akaimarisha mabustani, fabalagha, akenda mno, wa gharasa, na kupanda miti. Wanasaba linafsihi, akajisimamia yeye nafsi yake, akasimamishia sarira alizzi, kiti cha utukufu, wa jalasa, na kukaa. Wabalagha almuntaha, akafikia ukomo. Wa raasa almultamasa, wa raasa almultamas, na kichwa cha kinachoguswa, yani kila kitu kinachopatikana akakipata. Wadhanna, akadhani, fi nafsihi, katika nafsi yake, albaqa, kwamba tabaki hatokufa. Walakin khaba dhannu, imepotea dhana, fi nafsi, katika nafsi. Azajahu Allahu, Mungu kamtia tafrani. Wallahi naapa, azajahu Allahu, azajahu, imemtia tafrani. Wallahi naapa kwa Mungu, hadi muladhati, kivunja matamanio, yani mauti. Mauti yamemtia tafrani, kafilia mbali. Azajahu wallahi hadi muladhati. Wakhtalasa, na ameporwa. Wanazalahu, na amemshukia bilqari, kwa nguvu. Faanzalahu anil farasi, yakamshusha mauti kwenye farasi. Wawajaha bihi, kamwelekeza ila dari albalai, katika mji wa mtihani. Fantamas, akafifia. Watarakahu fi dhalami, ikamwacha katika kiza, dhulmi cha dhulma yake, min aljahli wadanasi, katika ujinga na nongo. Falaqilu, basi mwenye akili, abada ayamahu, huzimaliza siku zake. Fa innal awaqiba fi khalasin, kwani hatma ziko katika nini? Katika kufilisika au kupunjwa. Halafu anakuja na mashairi: tabni wa tajma'u wal atharu tandarisu wa ta'malu laytha wa ta'malu lubsa Wal amaru takhtalisu. Anasema tabni, unajenga, watajmau, na unakusanya, wal atharu tandarisu, na athari zinafutika, alama zako zinaondoka. Wataamalu lubtha, na unatarajia kukaa, wala amaru takhtalisu, na umri unaporwa, unanyakuliwa kidogo kidogo. Dhalubi fakir, ewe mwenye akili fikiri, fama fil aishi min tama'in, hakuna katika maisha tamaa yote. La budda ma yantahi amrun wa yanakisu, hapana budi jambo litamalizika na litageuka kinyume. Aina almuluku, wakawape wafalme, wa abnaul muluki, na watoto wafalme, wa mankanu, na waliokuwa, idha nasu qamu haibatan jalasu, wanaposimama watu kwa kuwaheshimu wao ndo hukaa kitako. Yani akiingia yeye tena watu wakisimama, yeye ndo anakaa kitako sasa, halafu watu wakae baada yake, si ndo waheshimiwa walivyo? Haya, wako wapi? Sio wamekufa. Waman suyufuhum fi kulli mu'tarakin, na wale ambao mapanga yao katika kila mapambano, tukhsha, yanaogopwa. Wadunahumul hijabu, na pembeni mwao hujabu, na pembeni mwao kuna walinzi, walharasu, na walinzi Hujabu ni wapambe, walharasu na walinzi pembezoni mwao. Adhahau, wamekuwa bimahalakatin, katika maangamizi, fi wasati maharakatin mu'tarakin, katikati ya mapambano. Sar'a, wamepiga mweleka. Wasaru, na wamekuwa bibatni al-ardhi, katika tumbo la ardhi. Wantamasu, na wamefifia. Wa ammahum hadathun, na wamekumbwa na matukio. Wa dhammahum jadathun, na limewakumba kaburi. Jadath ajidath, makaburi. Batu, wamelala. Fahum juthathun, basi wao ni miili. Fi ramsi, katika mchanga. Kad hubisu, wamefungwa. Kaannahum qattu, kama kwamba hata siku moja, ma kanu, hawajakuwepo. Wama khuliqu, wala hawajaumbwa. Wama tadhikruhum, na kumbukumbu yao imekufa. Baina alwara, baina watu. Wanusu, na wamesahauliwa. Nusu, nuni inatakiwa ina dhumma. Nusu wamesahauliwa, nasu wamesahau wao, nusu wamesahauliwa. Wallahi lau ayanat ainaka ma sanat, na hapa kwa Mungu yangeona macho yako kilichofanya. Aidil bila, mikono ya uchakavu, bihim kwao, wadudu, na mafunza, yaftarisu, wanawinda nyama zao kujilia tu. La ayanta, ungeona mandhara mandhari, tashjil qulubu lahu, hunungunika au hupata huzuni nyoyo kwa ajili yake. Wa absarta munkaran, ungeona jambo baya, min dunihi albalasu, kinyume karibu naye kuangamia, balasu kuangamia au kutokomea. Min aujuhi nadhirati, kutokana na nyuso zenye kung'ara. Hara nadhiruha, kaemewa mtazamaji wake. Fi raunaqil husni, katika mvuto uzuri. Minha, kwa hivyo kaifa yantamisu, vipi sitafifia. Wa a'dhamu baliyati ma biha ramaqun, na mabalaa makubwa zaidi ni yale ambayo yana shauku. Walaysa tabqa lihadha, wala haibaki kwa ajili ya hii. Wahia tantahisu, si ndio limeandikwa neno tantahisu, Nahas. Walaysa tabqa lihadha, na hayabaki kwa ajili hii. Wahia tantahisu, nazo zinaemewa. Wa alsunun, na ndimi, natiqatun, zenye kutamka, ranahu adabun, zimezanahu adabun, zimepambwa na adabu njema. Ma sha'nuha bil afati alharasu, nini tabia yake? Tabia yake katika maafa alkharsu, au nini, kwa khe au kwa heyo. Alkharasu ni ububu, kuto kusema, katika maafa kunyamaza. Hatta ma, mpaka lini, ya dhannuha, ewe mwenye akili, la tarawi, huonyeki, safahan, kwa upumbavu. Wadamu ainaika, na chozi la macho yako, la yahmi, halimwagi kitu, wayanbajisu, na linakauka. Kaitafsiri chini ya mbajisu, yabtahu, linakuwa halina kitu. Haya mashairi ukitaka kuyaweka kichwani yatakuumiza. Jaribu tu kupokea ule ujumbe anaokusudia, anaonesha kuwa watu wema watakuwa hivi na watu wabaya watakuwa hivi. Ukitaka zaidi, kama umerekodi, utakwenda kusikiliza kidogo kidogo. Na mwisho kabisa mauidha, ya man yarhalu fi kulli yawmin marhalatan, ewe unayesafiri kila siku marhala moja. Marhalatani ni maili 45, kwa hivyo maili 22 na nusu, lakini nakusudia masafa marefu. Wa kitabuhu qad hawa hatta alkhardala, na daftari lako limekumba mpaka chembe ndogo, punje ndogo kabisa ya khardal.
Ma yantafiu bin nadhiri, hanufaiki kwa maonyo. Wanudhuru muttasila, na maonyo yameungana, likitoka hili linaingia hili. Wala yasgha ila nasihin, wala msikilizi mtoa nasaha. Wakad adhalahu, na ameshamlaumu. Waduruuhu, na duruu dir'i manake ni nguo inayovaliwa kwa ajili ya kumlinda mtu, derea linaitwa, au haya tunaita nini wanaovaa maaskari wa FFU wanavaa nini zile nguo wakati wa maandamano na nini katika kupigana wasiumie kwa mawe, inaitwa nini? Ndio derea lile. Ngao pia. Waduruuhu sawa na ngao zake, mukhraqatun, zimetoboka. Wasihamu mursala, na mishale imetumwa. Wa nurul huda, na nuru ya uongofu, kad bada, imedhihiri. Walakin ma raahu, hakuiona, wala taamala, wala kuzingatia. Wa huwa yuamilu albaqa, na yeye anatarajia kubaki. Wayara masira, na anaona mwendo, makad amalahu, yule ambaye kamtarajisha alhisaba, hesabu, wa zalzala, na matetemeko. Wa naam, na ndiyo, jilduka, ngozi yako, fala budda lididani, hapana budi kwa mafunza, antakula, huwa ile ngozi yako. Faya ajaban, basi inashangaza, min futuri, kutokana na uchovu, mu'minin, kwa muumini, muqinin, mwenye yakini, biljazai, ya malipo, wal masalatu, na masala, istaiqana min ghururi, atastaiqinu min ghururi wailahu. Imekaa vibaya kidogo. Narudia, faya ajaban, basi inashangaza, min futuri, kutokana na uchovu, mu'mini wa mu'mini, muqinin, mwenye uhakika, biljazai, wa malipo, wal masala, na kuhojiwa. Ana hakika kutakuwa na malipo na kutakuwa kuna hojiwa. Atastaiqinu min ghururi, je, unapata uhakika kwa kujihadaa? Wailahu, ole wake. Waihaka, maskini we, ya hadha, ewe bwana, ewe huyu, manistadaaka, aliyekuita, wafataha manzilahu, akafungua nyumba yake, fakad aulaka, amekupa. Lau alimta manzilahu, kama ungejua nyumba yake au cheo chake, yani duniani. Fabadir ma baqiya, fanya haraka kilichobakia, min umri, katika umri wako, wastadrik awalahu, na wahi mwanzo wake kurekebisha. Fabaqiyatu umri almu'mini, kwani salio la umri wa Muislam, jauharatu, ni johari, la qimata lahu, hakuna thamani mfano wake. Tumia vizuri umri wako.